Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Sibu aje kwako.
Eti nimeambiwa mimi sijui kupika.
Unajua kupika, utaweza nao. Hata ukialika mtakuja wote sasa. Au ukialika watakuja wote.
Eh? Maji ya kuoga ita kazi yake nini?
Nani?
Kweli? Nimeambiwa najua kuchemsha maji ya kuoga mimi. Ha! Mimi nimelelewa na bibi yangu. Najua kupika, napika tena na napika.
Anajua bwana. Hata mimi si ndo nakula, wewe unaweza.
Eti Mau sema ukweli wako. Mimi najua kupika sijui.
Unajua. Sema unajua kula.
Wewe msiniogope.
Bana kuogope, mimi ndo ninayekula. Mimi napenda kula Esma.
Eh.
Kupika sijui.
Eh.
Kugharamia sijui, ila mambo hapo alhamdulillah unaweza.
Yakanache.
Kama leo ugali mashallah tumeenjoy.
Basi ndugu yangu, kuna dada mmoja kalitandika zulia akasema eti mimi sijui kupika. Wallahi katika kitu kimeniuma kuliko, yani angalia vyote wamenisingizia hata si akijaniuma.
Ila hakuna kupika.
Lakini walivyoniambia mie sijui kupika, wallahi nimeumia. Naomba tu nilie. Mie nalia. Ngoja niwaambieni kusema ukweli, vyote wameniambia hata vijaniuma hata kidogo, lakini walivyoniambia kwamba sijui kupika, hapana, ile kweli. Ha! Jamani, hata kupika. We Priska, hiyo Otman wewe na jamani, tufanyeni hivi, wala hata msipate tabu. Kila mnajua mimi nina mtu wangu, nendeni kwa maeksi zangu, alafu kwenye peji zao, no, kwenye peji zao tu, wakishafika waende waka comment, tunaomba neno moja, Esma anajua kupika hajui. Na ukimwona usiende kwa ex ambaye nimemwacha bado ananipenda, alafu ni uende ukamuulize mambo yangu, lazima ataongea vibaya. Wewe nenda tu kwa ex wangu ambaye kidogo ame move on, yani yuko vizuri.
Wewe mbona sisi tunaokula hapa ndo watulize.
Yani kwanza ngoja kwambie, waende tu kwa ex wangu ambaye yani waende, sio kwamba yule. Jamani, vitu gani? Ii, mtume. Kuna mtu ananiambia naongea sana, basi ngoja niondoke. Haya jamani, kwa elini. Alhamdulillah, naondoka sana. Yaani ingekuwa yani eti mtu tukae kila wakati umzalie mitoto uijaze ndani eti ovi, kakangu atalea. Jamani, hata huyo kaka jamani muoneni. Jamani ndio.
Labda niwaambie Esma anapambana, tambueni hilo.
Jamani
Na Nasibu anapenda ndugu ambao wapambanaji. Sio kwa sababu wewe ndio tajiri wewe.
Jamani, hata ningekuwa mie ndugu yangu ndo mie mwanaume, alafu eti na dada yangu au na ndugu yangu eti kila kitu ategemea, we ningemwambia ndugu yangu nishakuchoka. Yaani hapo unamwambia nishakuchoka.
Majukumu.
Yaani hapo unamwambia nishakuchoka.
Mwenyewe anisaidia na Diamond. Mimi anisaidia na Diamond nataka hivyo.
Eti
Tena na Esma.
jamani, eti we Uchebe ndo ungekuwa we ndo tajiri, una ndugu yako eti ndo kila siku eti ya kazaa huko ana mitoto yake yote uisomeshe. Haya uwe nini?
Hata hapo yenyewe alipokufikisha inatosha, bidi upambane.
Jamani, kwani msaada yani msaada mtu kukusaidia kukuonyesha tu njia.
Njia ni kubwa.
Mtu anakuonyesha njia, bwana fanya hivi, fanya hivi, au anakuacha anakupa discipline aone je una akili?
Njia upone. Kweli kabisa.
Sasa kila mtu jamani wakikaa kidogo hela zenyewe sio za kwako. Hata gari jamani, hata kujinunulia gari tena hiyo, gari lenyewe sio la kwako. Gari kakununulia.
Yaani wanazengo hawezi kuwafuda. Yaani hao kama si nikwambiaje, kama kunguru afugiki. Utampa ndege huyu kisha
Eti kuna mtu anakwambia Esma, wewe kaka na pesa mnazimiliki wewe na mama yako, usitudanganye watu. Hiyo ndo akili ya mtu ambaye hana akili.
anasemaje?
Eti ananambia Esma, wewe kaka yako ana pesa mnamiliki we na mama yako. Basi tumekuwa basi huyo tajiri yenyewe tumemfanya nani, labda Kabwitunge.
Sasa hizo hela za kwenu za Tomka, za kwake.
Yaani labda tumemfanya ye, labda si tumemfanya chuma ulete au si tumemfanyaje? Hivi kuna mtu anaweza kufanya hivyo vitu? Hamnaga hivyo vitu.
Nakwambia hao watu wanazengo.
Yaani binadamu mtu ndo mwenye fikra ndogo sana. Yaani wewe una fikra ndogo sana.
Sasa wewe Esma, Mwenyezi Mungu ndo kashindwa kufanya mambo yote duniani.
Hasa jamani,
Huwezi kuridhisha watu wote.
Ni kweli.
Huwezi ukasema jambo dunia nzima wakakuelewa wewe ukaonekana ni mwema, hapana. Ndio maana unaambiwaje ukifanya jambo la kheri,
Kuna mtu kanchekesha, Aliza, umenichekesha sana. Eti nimekula hela za
anasemaje?
tu. Kuna mtu kasema eti TV hiyo nchi ngapi?
Isha. Sasa hii TV unasema nchi ngapi? Ipo ofisini yako kwa iko wapi? Siko chumbani sasa umeweka unaangalia.
Jamani, atete ndugu yangu, soon natafuta hela ndugu yangu. Natafuta hela, najipanga hapa nije ndugu zanguni. Nimewamisi pia China jamani, ndugu zangu wa China, tukutane China. Hapa najitafuta.
Tunaenda wote trip hii. Chama na nini?
Najitafuta.
Tunachukua spare za magari.
Na wewe unataka kwenda?
Tunachukua spare za magari.
Unaenda kuchukua spare? Wewe kweli, fanya hivyo mwanangu, yani ya muhimu sana yani.
Basi naenda.
Alafu unajua duka la spare lina hela.
Asikwambie mtu. Sasa mimi na ofisi mbili.
Lina hela, mbona unanifanya kama nami nifungue duka la spare?
Na gereji Mwananyamala, na gereji Kinondoni. Hebu niambie. Pia vijana tupambane.
Hey, kuna mtu kasema lenji ya mkopo.
Benki ya mkopo, wewe unajua benki ukichukua mkopo hiyo.
Nda, lenji ya mkopo.
Ah. Mambo yetu yaache tu. Hamna benki ya mkopo. Alafu ile njimi ndo kwa South Africa.
Ai.
Mwambie mtu aje hapa aende showroom yote Tanzania hii. Hii gari imenunuliwa hapa.
Hivi unajua ile gari nimeona pacha yake iko wapi?
Iko wapi?
China. Kuna mtu kanitumia rangi kile kile.
Huwezi kuwaridhisha wote. Waje kununua vitambaa basi itoshe hivyo. Itoshe, habaya zipo kibao.
Jamani, mnaambiwa spare Japani na Dubai. Haya ndugu yangu, sende China, spare Japani. Na ni kweli spare Japani na Dubai.
Nisikilize. Spare zipo kila nchi zilizoendelea.
Aha. Hasa wajuaji wenyewe ndio washakwambia.
Nawaambia sasa, elewe huyo mjuaji. Sasa mimi si ndo fundi. Germany kuna spare, Japani kuna spare, Dubai kuna spare used, China zipo urembo wa magari na spare pia. Gearbox mpya zinatoka China, sio used.
Kweli? So fake hizo kweli jamani.
Sasa Mchina yeye anatumia, mbona anakufuata vitu China? Kwa fake hiyo.
Ah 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 ah. Mimi
Ah, China wana grade. Yaani uzuri wa China umekuja kuokoa Tanzania. Hata spare zao zina grade, zina grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, zote hizo zipo.
Oh.
Kwa hiyo imeangalia kila hali ya mtu ambaye mfanyabiashara kwa vipi. Na mfano wewe unaweza ukaja gereji, wewe kama wana spare hapa 150,000.
Mm.
Sawa.
Mm.
Ukaja Mchina akampa 80,000. Bro joint hiyo. Kama gari yako hiyo, hamna vitu vya Kichina huko.
Kweli hamna.
Labda ununue Japani kwa sababu ni Mwingereza.
Eti kuna mtu kasema oa Uchebe maneno mengi tu.
Sawa, naoneka mjini nakula na gereji na vimba, walhamdulillah.
Kuna mtu kasema Uchebe kila kitu unajuaga.
Of course, sasa ni Islam mimi nimesoma.
Kuna mtu kasema kumbe Uchebe ni mweusi hivi jamani.
Sasa na nijichubue kana nani?